Mtazamaji, karibu tena katika siku nyingine ya maombi. Leo ni siku ya kwanza ya hizi siku 10 za maombi ambazo zina ujumbe unaosema wito wa maombi wa malaika watatu. Na siku ya kwanza ya leo imepewa kichwa kinachosema umuhimu wa maombi. Basi na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakualika katika kipindi chetu cha leo. Umbariki mtazamaji anaposikia haya maneno akakuone wewe, na hatimaye Baba jina lako likahimidiwe na kutukuzwa katika ndani ya siku hizi 10, na watu wakabarikiwe na kuponywa na kuguswa shida zao mbalimbali. Tunakualika pamoja nasi hata milele kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Fungu elekezi la leo linatoka katika kile kitabu cha Luka 11 na lile fungu la 13 ambalo linasema, basi ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Idadi ya watu ulimwenguni inaongezeka kwa mlipuko au inaongezeka kwa kasi sana. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya watu bilioni 7.8 ulimwenguni. Kila siku wanazaliwa watoto 385,000 ambao ni sawa na watoto milioni 140 kila mwaka. Hii ni idadi kubwa ya watu ambao huzaliwa kila siku na kila mwaka katika ulimwengu huu. Hii humaanisha kwamba mamilioni ya watu hupoteza maisha yao bila kumjua Kristo wala kujua ujio wa Kristo mara ya pili katika utukufu wake. Wakati mwingine kazi ya kupeleka Injili ulimwenguni kote huonekana kama kazi isiyowezekana kufanyika. Hivyo basi, hii itufanye sote tuelekee magotini katika kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kushushiwa Roho Mtakatifu ili atuwezeshe kufanya kazi hii katika ulimwengu huu. Na hisia hizi zitufanye tuelekee magotini kwa maombi ya dhati. Hakuna jitihada za binadamu au jitihada za kibinadamu ambazo zitaweza kutufanya tuufikie ulimwengu wote kwa kazi ya Injili. Hakuna mipango ya kibinadamu ambayo itaweza kupeleka Injili katika ulimwengu wote. Mipango ya kibinadamu na mikakati ya kibinadamu haina uwezo hadi au mpaka pale itakapowezeshwa na Roho Mtakatifu. Ni kupitia tu kwa Roho Mtakatifu ndipo tutaweza kuufikia ulimwengu wote na ujumbe wa wakati wa mwisho. Ni kupitia tu kwa Roho Mtakatifu ndipo Injili itaweza kupenya katika maeneo au nchi ambazo haziwezi kuingilika. Ni kupitia tu Roho Mtakatifu ndipo tunaweza kufikia jamii zetu. Habari njema ni hii, Mungu anafanya kazi katika maeneo hayo. Hivyo anatualika mimi na wewe tuungane naye katika kutekeleza na kutimiza ahadi hizo katika maisha haya ya mwisho na kupeleka Injili ya wakati wa mwisho katika ulimwengu huu. Yesu anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Tambua msemo huu, hatazidi sana. Mungu anatusihi tumuombe Roho Mtakatifu, kusihi sana kwa ajili ya kupewa Roho Mtakatifu, kutafuta mibaraka ya Roho Mtakatifu kwa moyo wetu wote, si kwa sababu hataki kutupatia, bali sisi wenyewe hatujawa tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Tunapoanza siku hizi 10, leo ikiwa siku ya kwanza, basi kwa pamoja tudai juu ya ahadi hii ya kupewa Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu haikuwa tu kwa ajili ya kazi fulani, haikuwa tu kwa ajili ya kizazi fulani, Wala haikuwa tu kwa ajili ya aina fulani ya watu au tabaka fulani la watu. Kristo anatamka kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu itaandamana na wafuasi wake hata mwisho wa dunia. Hebu na tuombe. Mwenyezi Mungu, tumeona kwamba unatusihi tuombe juu ya Roho Mtakatifu. Hivyo basi tunakuomba utupatie Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na ndani ya siku 10 hizi tukakuone na tukauone mkono wako wa rehema ukifanya kazi katika maisha yetu, ukatubadilishe na kubadilisha ulimwengu kwa ujumla. Tunaomba hayo kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Mpenzi mtazamaji, unapoenda katika magoti, hebu muombe Mungu kwa imani, huku ukidai juu ya ahadi ya Roho Mtakatifu, kwani ametuahidi yeye mwenyewe kutupatia pale tunapoiomba kwa dhati katika maisha yetu. Tukutane tena katika siku nyingine ya kesho. Mungu na akubariki.
Ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.